Bismillahir Rahmanir Rahim, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajmain, amma ba'd. Amma ba'd, ndugu zangu wa Nadua Online TV, tukiendelea miujizati na mijarabati al-maqbur iliyokuwa katika surati Yasin, insha Allah taala, kama tulivyozungumza katika baadhi ya video, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia kila jambo lina moyo na moyo wa Qur'an ni surati Yasin. Atakayesoma sura hii, imekuja riwaya nyingi inasema unaandikiwa sura abyad kama wewe umesoma Qur'ani nzima mara 10. Kwa hiyo ni muhimu sana kuisoma, na zipo riwaya kama tunavyoelekeza, mwenye kuandika surati Yasini yote akaiandika hiyo, herufi zote akaziandika, yani aya zote akaziandika, akanywa maji yake hayo kwa muda wa siku 7 kutoa mara tatu, Allah subhanahu wa ta'ala atamjalia raha 1000, shifaa 1000, kinga 1000, na mtamtosheleza mambo 1000, yani karibu kila mambo mengi mengi mazuri, na atayaondosha mambo mbalimbali katika mwili wako na katika maisha yako yale ya shari elfu elfu kama nuksi, mikosi, basi hayo mambo yakusanyike kusanyike mpaka yafike 1000. Sasa leo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunakwenda kuelekezwa kwa huyu ambaye anatamani anataka kuvuta wateja kwenye biashara yake. Wewe unafanya biashara au unafanya hivi lakini kupata kauli watu wakusikilize, watu wakupende, unaweza ukaisomaje? Kwanza hakikisha unaisoma surati Yasin sawa sawa mara 3 pamoja na surati Al-Waqiya mara 11 sawa sawa, baada ya swala yake asubuhi. Ukimaliza tu kuswali swala asubuhi, umefanya azkari zako, isome surati Yasin mara 3 pamoja na surati Al-Waqiya mara 11. Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama wewe unafanya biashara yoyote ile, Mwenyezi Mungu biashara hiyo ataijalia kupendwa na watu. Haijalishi unafanya kwenye frame, unafanya online, unafanya wapi, lakini tia nia kwamba ya Rabbi, mimi biashara yangu ni kuuza kuni, mimi biashara yangu ni kuuza ufuta, mimi sijui nini. Wewe weka tu nia, Mwenyezi Mungu mwenyewe atakutafutia wateja na biashara hiyo itakuwa yenye kheri. Na imekuja riwaya, hawezi kusoma mtu hii kisomo hiki akadumu nacho kwa muda siku 40, ila Allah Subhanahu wa Ta'ala atamjalia mali nyingi na atamtajirisha kwa njia ambayo yeye hatoweza kutegemea. Sawa sawa, eh? Lakini jambo lingine, mwenye kuhisi mambo yake hayaendi vizuri, unakaa unaona kidogo mambo yamejibana, basi kuwa na ukaribu wa kusoma surati Yasin. Unaisoma surati Yasin, ila ukifika katika mubini tu soma surati Al-Fatiha na pamoja na surati Alam Nashrah. Soma surati Al-Fatiha, soma surati Alam Nashrah, yani huku saba huku saba, kisha unasoma soma kwenye maji. Baada hapo yale maji wewe tumia kuoga na kujipaka katika mwili wako. Allah Subhanahu wa Ta'ala atayafungua mambo yako katika njia ya kustaajabisha sana sana. Tunasemaje? Unahisi una mitihani, unahisi una mikosi, unaona mwenyewe ukifanya hivi, labda unataka ndoa, wanaume wanakuja wanapotea, wanawake unawatamani, unataka kuoa, kila unayeongea naye anakuwa mgumu, basi hapo kuna kitu. Sawa sawa, eh? Ili ukiondosha hicho kitu, wewe jilazimishe tu kusoma surati Yasin, lakini wakati unasoma kama kawaida dua, soma istighfari mara 100, la ilaha illallah mara 100, msalie Mtume mara 100, nenda katika maombi yako insha Allah taala, lakini uwe unasomea, una maji yako pale unasoma, ukimaliza maji yako unapuliza, tia nia yako, tumia hayo maji kuoga. Allah mwenyewe atakufungulia tu mambo yake au mambo yako uliyokuwa unamuomba. Kama unahitaji safari, unataka kuondoka huko na kule, unahitaji kufunguka katika biashara, kufunguka katika kazi, unataka ufunguke labda hauna watoto, unataka kufunguka, yaani katika mambo mengine ambayo wewe unakusudia, basi tumia hii dawa au tumia dua hii. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakufungulia mambo mbalimbali. Mwalimu Libuka na Online TV. Swali, ushauri, maoni, mitihani mbalimbali tunaweza tukawasiliana kupitia namba hizi insha Allah. Lakini niwaambieni kwa wale ambao wenye kuhitaji vitabu, vitabu hivi unaweza ukavipata kwa ofa. Unaweza ukakusanyiwa wewe mavitabu 8 sasa kwa 100,000 tu, ni kama ofa yake hiyo. Lakini unaweza ukapata vitabu 12 kwa 150,000. Angalia faida iliyoje. Lakini unaweza kama wewe hali yako na au mwenyewe usio mpenzi wa kusoma sana, kununua kitabu kimoja 20,000. Lakini vile vile naambia sasa hivi tuna kitabu kingine kinaitwa Mijarabatul Makbur. Hichi ni kitabu cha tarasimu ambacho una uwezo ukakipata sasa hivi kokote pale ulipo duniani. Kitabu hiki kipo nambari 1, lakini vile vile na vitabu vingine mbalimbali. Ndugu zangu, niwaambieni, elimu bila kusoma au bila vitabu tunajiongopea. Haya tuliyofundisha yapo na mengine yapo na yapo. Hata ukisema tutengeneze leo unashangaa masaa hata 6 yakaondoka hapa na bado unafundisha tu. Sasa Yasini yenyewe tunaweza kufundisha hata masomo hata 100 nzima. Kwa hiyo ili turahisishe, ndio maana nikatoa kabisa miujiza mikubwa katika sura Yasini. Tupo namba 1 tu, lakini angalia maajabu. Kwa yule aliyesoma namba 1 anaona kama kamaliza.
Lakini iko namba moja na namba, ipo namba moja, iko na namba mbili mpaka namba tatu utafika kwa utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa wote pale ulipo duniani tunaweza tukawasiliana insha Allah Taala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.